Yeah, mtazamaji wa EZU Media ndani ya Positive Vibe leo, au sio bwana? Kama kawaida bado tupo tunalandalanda ndani ya mitaa ya Cotton City, au sio bwana? Kubwa zaidi tukizungumza na wasanii, tukizungumza nao kuhusiana na changamoto, mafanikio na game ya mziki ikoje kwa mkoa wa Simiyu na Tanzania kwa ujumla. So ungana nami, usiondoke pembeni ya simu ya kwako, fanya kusubscribe, au sio bwana, uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mara ambapo tutakuwa tumeziachia. Yeah, kama nilivyokuahidi bwana, Tanzania, lakini pia mtazamaji wa EZU Media popote ulipo duniani kote, nipo na KDEE lakini pia nipo na kaka meneja. Noma sana bwana, kwaje?
Bwana poa, mambo vipi?
Sana.
Kama kawa.
Mwanangu, kwanza kabla ya yote, kwanza nikupe hongera.
Yeah, thank you brother.
Hongera kwanza hii ni kwa kazi yetu ya mwisho kutoka kuwa imefika ni viewers 10,000.
10.
Eh? Kazi yako meneja ulikuwa una posti sana link, yani najua umesha view lakini tujitahidi na nini na nini. Hongera sana kwa kazi.
Yeah, asante sana brother.
Mapokeo yalikuwaje kwa watu ambao either ni watu wako wa karibu, family relatives, mpaka wanaiachia mpaka kufikia mafanikio haya hapo?
Mapokeo ni mazuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Toka tunatoa nyimbo, tuko studio, unajua ile vibe watu wamekuja wamesikiliza, waliofanikiwa kuisikiliza wakiwa studio mpaka inatoka, mapokezi yamekuwa mazuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Hivi producer si ndo kaka meneja?
Yeah, producer ameproduce Miracle kwa maana ya finishing na kila kitu, though tulirekodia sehemu nyingine.
Okay, bwana kaka meneja, ilikupa ugumu kiasi gani wakati unafanya finishing ya ngoma hii hapo?
Ugumu unakuwepo kwa sababu tunahitaji tuwe na mwendelezo mzuri wa kazi. Kwa hiyo tunazingatia sana ubora wa kazi inayotaka kutoka sasa hivi tofauti na ambayo ilitoka nyuma. Kwa hiyo lazima kila kazi ambayo inataka kutoka kunakuwa kuna ugumu. Kwa hiyo changamoto ni kwanza za kawaida, ila ndio hivyo. Kuhitaji tu kitu bora ndio ugumu ambao tunapitia.
Sawa. Sio wangu tena, idea ilipatikana wapi? Kwa nini sio wangu tena kaamua kuingia huko? Lakini nakumbuka mwaka jana pia tuliachia EP, zilikuwepo Kadada na nini na nyimbo kama hizo, lakini sasa hivi umekuja na sio wangu tena. Design fulani kama kuna mahazi fulani hivi ya kitofauti. Idea ilitoka wapi?
Idea ni kuachwa. Yeah.
Vizuri. Inahusiana na maisha yako halisi.
Kidogo, lakini kiuhalisia tunaandika vitu ambavyo vinatokea. Umeachwa, mtu kakuacha kwa yale machungu, then yani ni kama vile watu wanakuuliza bwana shemeji yetu vipi, unawajibu sio wangu tena, na wewe mwenyewe unashangaa. Kwa hiyo ilikuwa ni kama vile nashangaa kwamba imekuwaje sio wangu tena, kwa hiyo ameondoka.
Okay.
Yeah.
Meneja, kwenye series ya project ambazo tunazifanya na msanii KDEE, si ndio bwana? Tutarajie nini? Na by the way ndio mwaka huu hapo umeanza, ndio kwanza mwaka mbichi, lakini pia mwezi Februari huu hapo mwezi wa malavidavi. Kuna kitu chochote kinakuja hapa tutarajie au namna gani vipi? Bado tunajipanga.
Kwa sababu mapokezi yamekuwa mazuri, tunaamini hata kazi inayokuja mapokezi yatakuwa makubwa zaidi. Kwa hiyo wategemee kabla ya muda wa kuanza kupendana na kuoneshana mapenzi kutoka kuna zawadi ambayo tutawapa sisi kama watu ambao wanatusapoti ili wakawabebishe watu mabibi zao.
Back to business bwana, huyu hapa ni KDEE, au sio bwana? Unaweza kumada hivyo kwa mitandao ya kijamii, lakini pia Producer Miracle ndivyo anavyosomeka huyu huko YouTube, Facebook, andika tu Producer Miracle una mada hivyo. La kwangu jina ni Ezo, au sio bwana? Ndaki William ndo niko hapa na host hii show ya Positive Vibe, lakini pia sasa tu tukajue kuhusiana na video hii ambayo tuseme tu kweli ime break the headline kufikisha viewers hao. Mzee, mkiwa location, kitu gani kilikuwa kigumu?
Hakukuwa na ugumu zaidi ya changamoto za kazi. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu tulishuti vizuri. Ni changamoto tu za kawaida kidogo.
Ukiwa mle ndani KDEE unaonekana ulikuwa una hisia sana. Yaani ile hisia sana mzee. Hii ilikuwaje? Yaani ulizigenerate vipi? Au wewe ni mwigizaji ndugu yangu hatujui?
Kwenye uigizaji nitakuwa muongo, lakini ilikuwa ni unajua kitu ulichokifanya na unahisia nacho. Umeshafanya audio kwa sababu unahisia nayo, basi hata video inakuwa sio kazi. Kwa sababu unakuwa una feel kile kile kitu ambacho ulikiimba ndio unatamani ukione kwenye video, uwafikishie na watu. Yeah.
Kupata wale participant wengine ndani ya video ilikuwa kazi yako au ya manager?
Ilikuwa ni kazi ya manager.
Manager, wakati una recruit wale member wengine wa kufanya nao kazi, ilikuwaje mazingira yale? Ilikuwa rahisi tu kuwapata au namna gani vipi?
Hapana, hapana, kwa sababu Sisi kama nilivyokuambia awali, tunazingatia sana ubora wa kazi.
Yep.
Sasa huwezi ukapata ubora wa kazi kama huna watu bora. Kwa hiyo tunafanya scouting kwanza, tujue kabisa tunapata mtu wa aina fulani atatufit, tunamfanyia usaili tujue kwamba yeye huyu kweli anafiti. Kwa hiyo ilikuwa ni kakitendo fulani hivi ka almost kama wiki nzima nilikuwa sipo mjini, nilienda kwa ajili ya kutafuta na tukapata watu na tukatisha.
Okay.
Yeah, kwa sababu pia kwa sababu unajua kama production sometimes kuna vitu labda unavihitaji pia nje ya production, lazima utaenda kutafuta sehemu za kukodi, kama hivyo mavixen lazima ukatafute pia. Kwa hiyo tunajipa muda kabla ya kazi kufika kuhakikisha kwamba kila tunachokihitaji tunakipata kwa wakati. Kwa hiyo ilikuwa tu ni hivyo.
Sawa. Bado tunaizungumzia video. KDEE, ulicheza sini nyingi sana mle ndani. Na leo ukiangalia video kuna picha unaipata, unajiona sehemu fulani. Sini gani ambayo unaipenda ukiangalia unaona da, nilifanya kazi? Yaani mle ndani ukiangalia kipande fulani hivi, da, unaona bwana hiki nilifanya kazi.
Yeah. Vipande almost karibia vyote navipenda, lakini nafikiri kuna shots tulikuwa tunafanya wakati nipo kwenye kioo, tulikuwa tupo na yule dada na kuna shots ambazo nilikuwa peke yangu dirishani kidogo.
Ukiangalia unaona.
Yeah, nilifanya haswa zile ambazo nilikuwa na dada, kwa sababu sometimes inakuwaga ngumu kidogo play zile part, lakini yeah, unajitahidi kadri ya unavyo.
Sawa. Yule dada ulikaa naye muda gani before hamjafanya kazi?
Siku moja ile ile siku tumefanya kazi tumemaliza, kila mtu akachukua zake. Yeah.
Ilikuwa ngumu kumzoea na nini na nini, lakini
Nashukuru Mwenyezi Mungu this time tulipata mtu sahihi. Nikisema kwamba nisiseme kwamba yule dada alifanya kazi, nitakuwa muongo na nitakuwa nimemkosea, kwa sababu tulipata mtu ambaye yuko vizuri, hana aibu, tulizoeana kwa muda mfupi, tukaa kidogo tu, lakini yeye anajua anachokitaka, anachokifanya na mimi nilikuwa najua anachokifanya. Kwa hiyo kwa pamoja tunajua tunataka nini, video ikawa nzuri.
sawa. Tutarajie video gani nyingine mzee? Ukiachilia kwa mfano hapo umetuambia bwana before mwezi wa Malavidavi kuna kitu kinakuja. Na kabla tujafika huko kwenye kitu kinakuja, hichi kitakuwa video au tunaachia audio kwanza?
Sisi tunaendaga straight. Sisi hatuachii audio.
Okay.
Kwa sababu ni record label ambayo tumejipata kwenye kila sekta. Kwa hiyo tunataka tutoe tunakuwa tunatoa bidhaa kwa watu wetu ambayo imekamilika. Hatuwezi sawa inaweza ikatokea tukatanguliza audio, lakini this time around tunataka tuanze, yani kama ni project inakuja ikiwa complete, yani ni audio na video. Kwa hiyo watarajie video inakuja ni kali, na uzuri kama nilivyokuambia sisi tunajifunza kila siku.
Sawa, ukiachia hapo, kazi zinazokuja nyingi za KDEE sasa hivi yupo mwenyewe. Na ili sijaona nimuulize kwa sababu meneja huko hapa. Vipi kwa upande wa collab? Utaratibu wa management ukoje? Mtu akataka kufanya kazi na KDEE hapa.
Utaratibu ni kutuona. Utaratibu wa kwanza ni huo, kutuona, tusikilize nyimbo ambayo unataka kumshirikisha, tujue faida za hiyo kazi kwa msanii wetu. Tukishajua faida tukaona kwamba bana hii kweli ina impact kwetu, unafanya.
Okay.
Hiyo sio tu kwamba eti una uwezo tu wa kutoka huko ulikotoka, hey, mwanangu KDEE njoo tutisha.
Wewe njoo studio.
Hapana.
Noma sana. Umeshakutana nao mwanangu wewe. Wewe njoo tutishe chapu kidogo.
Yeah, wengi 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 wanakuja, bwana KDEE nataka kufanya kazi na wewe. Wengine wako serious, wengine hawako serious. Kwa hiyo
Sasa unapitia ugumu gani ambapo inabidi wapite kwa meneja alafu wewe wamekuja straight kwako? Inapitia ugumu gani?
ugumu unaokuja ni tuseme ni discipline ya kazi. Wao wanakuja kishikaji, na kweli tunaweza tukafanya kazi kishikaji, inatokea sometimes, lakini hatuwezi kufanya tu kwa sababu tunafanya. Mimi na management na naheshimu management yangu. Kwa hiyo ugumu unaokuja ni ile ni mshikaji wako.
Alafu namuelezea kuelewi.
Yeah, anakuja bwana, naomba tufanye kazi. Mimi then nimwambie kama bwana nenda mcheki manager. Ni kama vile inakuwa mtu anaona kama mieyusho, unajua eh. Lakini kiukawaida ni vitu vya kawaida tu. Kwa sababu tunaweza tukafanya kazi, tukishamaliza kufanya kazi na isitoke, tunakuwa hatujafanya kitu.
Yeah.
Kwa hiyo ni bora nikikwambia bwana mcheki manager, manager akiridhia tunafanya kazi.
Okay. Wewe mfumo wako wa uandishi, naona kuna ubunifu wa hali ya juu sana. Huwa unaandika ukiwa kwenye mudi gani? Au wewe utakavyoamka ni fresh tu unaandika mistari kwa kawaida?
Unajua ukiupenda mziki unaweza ukawa unaimba muda wote. Kwa hiyo naandika, inategemeana na muda huo niko na mood gani na niko sehemu gani. Naweza nikaandika niko studio, naweza nikaandika niko nyumbani. Nikiandika niko nyumbani Nitaandika, nitaweka mistari yangu, lakini nachomshukuru Mungu nina watu sahihi sana nachokipenda. I have my manager ananisimamia sana. Nikiandika upuuzi anakuambia, "Ah, hii nini umeandika?" Kwa hiyo unajua ile inanipa nguvu na inanipa akili ya kutulia kwamba bwana, inatakiwa niandike kitu ambacho kikikutana na watu, watu kweli wanaona kweli umeandika.
Kwa mara ya kwanza unaandika kitu alafu unamletea meneja anakuambia umeandika vitu gani hivi? Ulijisikiaje? Kama rubbish kabisa hii, hamna kitu.
Nilijisikia kama unajua ile unamwangalia mtu alafu unakuta yuko serious.
Oh, jamaa vipi?
Kwa hiyo unajua ile inakata kidogo, lakini kiubinadamu naweza nikasema bana, hii kitu unajua kiukawaida sisi wasanii na karibia kila mtu huwa tuna ile kitu ya kujikubali kwamba ninachokifanya nafanya kweli kitu best. Ila sometimes sisi wasanii tunafanya vitu kwa sababu ya hisia.
Okay.
Mimi naandika nacho kihisi moyoni mwangu. Kwa muda mwingine naweza nikaandika kitu kwamba nahisi kipo hivi, lakini kiuhalisia ukapeleka kwa mtu mwingine kusikiliza, akasikia kwa lile sikio la kusikiliza mziki, anaona kitu. Kwa hiyo utakaa chini, utatulia, utaisikiliza. Nachoshukuru Mungu, nikiandika kitu kibaya tunakirekodi wote, tukisha kirekodi then baadaye unaenda unakaa nacho unasikiliza. After 2 days unakuja unaona hapa nimezingua, au unarudi tena kwa meneja, meneja, hem sikiliza vizuri.
Unaona kweli hapa nimezingua. Sawa. Kaka meneja ni moja kati ya watu ambao unaweza kusema mnapenda kusema ukweli sana. Na hii inafanya vipi?
Kweli.
Inafanya unapunguza namba ya marafiki au inakuwaje? Yaani ile kumchana mtu ukweli kama ambavyo msanii wako anamwambia mwanangu umefanya vitu gani hivi? Ni iko tu kwa msanii wako au hata kwenye hali ya kawaida kabisa ya maisha?
Mimi ndivyo nilivyo. Yaani na nifanya kuna wakati nakuwa mbali sana na watu wengi. Yaani kuna mtu anakuwa anakosa ile nafasi ya kuja kukaa kuongea na mimi kwa sababu anajua tu akija kwangu tukianza kupiga story, tukiongea tu masuala ya serious, kama anazingua nitamchana.
Kama unazingua.
Naambia wanangu, yani moja mbili tatu hamna. Yaani nyinyi hamfanyi kabisa. Mnazingua hapa na hapa na hapa.
Wakati napitia profile yako ni moja kati ya mameneja ambao hujaanza leo kumeneji wasanii. Umemeneji wasanii wengi sana huko nyuma na wengine wana majina makubwa tu. Changamoto gani huwa unapitia hasa unapomeneji hawa wasanii?
Changamoto kubwa ni msanii kujitambua. Wasanii wengi tunafanya nao kazi kwa sababu unajua sisi bado tunafanya kazi tunasema ni kindugu au kishikaji. Bado hatujafikia ile level ya kuandikishana mikataba. Unajua ukiwa na mkataba na msanii kidogo, anakuwa anajua kwamba nikizingua hapa kuna hiki na hiki na hiki kitafuata, kwa sababu si vipengele vipo anavyo.
Nimeisha.
Kwa hiyo anajua aya nikizingua naenda tu kujikalia ghetto, anaanza kusoma. Labda nimeenda klabu bila ruhusa, faini ni milioni 10. Yaani wanakuwa wanaijua direct. Lakini kwa sisi ambao bado tunafanya kishikaji, inakuwa inatupa shida sana, kwa sababu ukikutana na msanii ambaye hajielewi, yaani inakuwa inakupa ugumu sana, kwa sababu kuna wakati unaweza ukamwambia bwana usifanye hiki, yeye akafanya kwa sababu anaona hakuna chochote ambacho kinambana.
Hisia zake.
Umeelewa? Anaweza akaja na kitu ambacho yeye anakiona ni sahihi kwake kufanya. Mimi kama meneja nikasema hapana, hiki ukikifanya kitakuwa kina shida 1 2 3. Unatakiwa ufanye 1 2 3. Ila kwa sababu anajiona yuko bado kwenye mamlaka yake, ana uwezo wa kufanya, anafanya. Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo tunakutana nayo ni hiyo, kukutana na msanii ambaye, na wengi asilimia ya karibia 90 ya wasanii wadogo huwa hawajielewi. Yaani shida inaanziaga hapo.
Sawa. Mziki una stress sana. Tumeona na mziki kibao walianza mziki vizuri, mwisho wa siku anakuwa anaingia kwenye vitu ambavyo si sahihi. Mziki umewahi kukupa wakati mgumu kwenye maisha yako ambao hutasahau?
Hapana.
Yaani you always enjoying toka umekuwa mwanamuziki.
Yeah, mimi toka nimekuwa mwanamuziki na enjoy. Najua muziki una stress, kuna muda unafanya kazi haziendi, na hapo ndipo stress zinapokuja. Umeinvest kwenye project yako, umeweka let's say tuseme kwa mfano umeweka milioni 3, umeweka milioni 10. Watu saizi wana invest, wanaweka numbers, mtu anaweka mpaka milioni 100 kwenye project moja. Unaweka milioni 100 kwenye project ambayo inaweza ikalast miezi 5 tu au miezi 6 au mwaka, na isirudishe ile fedha.
Na isirudishe hata nusu ya.
Hapo ndo stress zinapoanza. Kwa hiyo ukishatambua kwamba stress za mziki zipo, unatakiwa ukae chini ujitafakari, ufanye investment. Either invest kwenye mziki wako au invest sehemu tofauti na mziki. Ila ukiinvest kwenye mziki wako 100% hutopata stress.
Sawa. Namaliza na meneja hivi. Neno moja tu kwa wasanii ambao hawajielewi, kwa sababu umesema wadogo hawa, mbona mna meneja 90%.
Wanakuwa waelewi nini wanataka. Hebu uzungumza nao kupitia EZU Media hapo.
Wasanii wanatakiwa wajue kwanza nini wanachokitaka. Kwa sababu unaona kwa mfano kama sisi mwaka jana kama ulitufuatilia, utoaji wetu wa kazi ulikuwa sio back to back kama ambavyo tutaenda kufanya mwaka huu. Mimi huwa sipendi sana kufanya kazi ya hasara. Yaani katika kitu ambacho huwa kinaniumiza akili ni kufanya kazi ya hasara. Kwa sababu namna ya kuzipeleka kazi zetu mbele tulikuwa hatujapata. Sasa hivi tumejifunza na tumezungumza na watu na tumeelekezwa namna ya kuzipeleka kazi zetu mbele. Kumaanisha sasa hivi hata kama nikitoa kazi na uhakika wa asilimia zaidi ya 100 kwamba hii kazi itaenda, itawafikia watu zaidi ya 20,000, 10,000. Umenielewa? Kumaanisha sasa hivi hata kama nikisema mwezi huu KDEE atoe ngoma, mwezi ujao atoe ngoma, yani kila mwezi atoe ngoma, sitapata hasara kama zamani. Zamani tunafanya kazi, unakuta kwa mfano kuna video tulishaenda kufanya ilitugharimu zaidi ya milioni. Alafu tunarudi tunapata 1K. Si unanielewa? Inakuwa haingii akilini. Yaani mimi kama manager inakuwa nafanyeje hapa?
Ndio.
Kwa sababu ni kazi ambayo ilikuwa inatakiwa iende, tumetumia gharama kubwa, alafu unarudi unashangaa inaishia watu 1000. 1000 sio namba ya mtu kujidai.
Sasa waambie hawa.
Si unanielewa? Kwa hiyo nilikuwa na uvumilivu. Wakina KDEE alikuwa anielewi kwamba mbona kazi hatufanyi, mbona kazi hatutoi back to back. Ilikuwa inanikata. Na mimi siwezi nikamwambia kila kitu KDEE kwamba bwanangu hatufanyi kazi, hatutoi kazi kwa sababu ya hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa sababu yeye anaweza akaona ni kitu cha kawaida.
Ndio.
Sio, sasa tukitoa tunaweza tukajipata. Wasanii wanakuwa na ka vibe kao fulani hivi. Ila mimi kwa sababu nakuwa naangalia kibiashara zaidi, nakuwa naona kabisa hii inanikata. Na mwisho wa siku tunaweza tukatoa back to back, tukajikuta let's say, tufanye tu budget ndogo ya msanii wa kawaida, utumie 500,000 kwenye maandalizi ya audio na video. Kila nyimbo. Utoe back to back kwa miezi 5, utoe ngoma 4.
Tayari tayari.
Si unaelewa? Umetumia milioni 2. Si umenielewa? Katika milioni 2 viewers uliowapata ni 4,000. Inaingia akilini. Mwisho wa siku unakuja unakata tamaa.
Kidogo.
Sasa mimi nilikuwa sitaki hao waje ifike kipindi KDEE akate nini? Akate tamaa. Kwa hiyo nikawa najaribu kujibana kwamba sasa huyu simwambii, ila tuendelee kuinvest. Na kuna kipindi nikawa namwambia mwanangu, natafuta mbinu, naambia natakiwa nifanye hiki, natakiwa nifanye hiki, natakiwa nifanye hiki, natakiwa nifanye hiki. Mwisho wa siku tukajipata kwamba bwana sasa unatakiwa tupitie hapa.
Sawa.
Kwa hiyo sasa hivi mtaziona back to back zinakuja. Wasanii wanatakiwa tu wawe wavumilivu, kuwa na heshima, kuwa msikivu, elewa uko sehemu fulani kwa ajili ya kitu gani. Basi hilo tu ndo la
Kuwa mvumilivu, kuwa na heshima, alafu jielewe. Elewa upo sehemu gani, kwa nini. KDEE, the one and only ambaye umefikisha viewers 10,000 kwa hapa mkoa wa Simiyu. Tuende na ukweli, hayupo kama KDEE. Huo ndio ukweli. Viewers elfu ngapi? 10,000. KDEE, zungumza na mashabiki wako.
Bwana, mimi nawapenda sana. Nafikiri bila wao tusingefikisha hizi viewers, wao tusingekuwa labda tunaongea hapa tunasema bwana sisi tumefanya hivi. Lakini kikubwa ni kwamba mimi nawapenda sana. Huu mwaka ni mwaka mzuri na watarajie mazuri sana kwetu kwa sababu umeanza vizuri. Kwa mimi nawaahidi back to back nyingi, kazi nyingi, wasiache kunifuatilia kwenye channel zangu YouTube. Napatikana kwenye platform zote za muziki. Hata kama uko Marekani, uko wapi, nenda popote kwenye store yote ya muziki. Ni cheki utakuta KDEE, official KDEE, KDTZ, nyimbo zangu zote zipo. Kwa hiyo nawaahidi makubwa sana mwaka huu, na inshallah tarehe 8 mwezi wa pili tutaachia kazi inaitwa Tulizana. Hii ni exclusive, hajasema manager, lakini tarehe 8 mwezi wa pili tunaachia nyimbo yetu inaitwa Tulizana. Kwa hiyo wakae mkao wa kula, nyimbo kali sana ya Malavidavi. Yeah.
Bwana tulizana. Meneja hiyo utampiga faini hapo.
Hapa.
Oya, no.
Ni kitu ambacho kilikuwa kiko kwenye utaratibu, kwa hiyo kukisema sio kitu kibaya.
Noma sana. Bwana, tulizana inakuja hapo mwezi wa pili. Hii hapa ni POSITIVE VIBE ya EZU Media. La kwangu jina ni Ndaki William. Fanya kutusubscribe hapo, follow, like na comment. Utakuwa kwanza kupata taarifa za kwetu, lakini usisahau mtembelee KDEE, utakuwa umetisha zaidi ukiingia YouTube, anapatikana hivyo, Facebook, mitandao yote ambayo yani ya kijamii, lakini pia nikukumbushe kupitia streams zote za audio, iwe ni Audiomack, iwe ni Boomplay, Mwamba anapatikana hivyo. Producer Miracle pia, ukiachilia mbali kuwa ni meneja, huyu Mwamba bwana ni producer lakini pia ni director. So kama ni msanii na unahitaji huduma hii hapo, utakometisha kumcheki hivyo. Unahitaji beats kibao, ingia YouTube, andika tu Producer Miracle, utakuta beat nyingi, alafu unafanya communication naye inakometisha. Hivi kuna namba ya biashara mtu akihitaji beat, hebu tutajie.
Namba ya biashara ni 0745 80 66 13.
Irudie tena.
0745 80 66 13.
Oya, hii hapo wewe msanii ushindwe wewe, au sio bwana? Tukutane next time ndani ya Positive Vibe. Kama nilivyokuambia, usiache kuwa wa kwanza kuwa nasi popote ulipo, iwe Tanzania mpaka Marekani, mbele zaidi, sisi tunatisha hivyo.